Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tuku.
Wametoa shukrani hizo huko katika ukumbi wa TASAF kisiwani Pemba mara baada ya kupewa elimu ya utambuzi wa noti hizo, jambo ambalo lilikuwa likiwakwaza kutokana na hali zao.
Noti zinazotumia nchi yetu kwa kweli zina mambo mengi sana ambazo ilikuwa kwa kweli hatuzijui, hasa sisi ambao hatuoni kabisa. Hiyo ni elimu kubwa ambayo tunaipata.
Unavyojua sasa hivi wahalifu ni wengi, matatizo ni mengi ya utakatishaji wa fedha. Kwa hiyo watu wanatengeza fedha, baadaye wanazitia katika mzunguko. Kuna kundi ambalo la watu wenye ulemavu halifahamu ni namna gani fedha ili iwe bandia inakuwa vipi. Leo wamekuja Benki Kuu na wametupa elimu ambayo itatusaidia kwa namna moja ama nyingine ili kuitambua fedha bandia ni ipi na fedha halali ni ipi.
Kwa sababu ilikuwa sijui kuitumia au kuitunza pesa, lakini leo nimejua kuitunza pesa na kuitumia pia. Tu benki hii, Benki Kuu isisite kutupa mafunzo tena, ikiwa ni muda ujao waturudie tena, kwa sababu leo ilikuwa kama wametushtua tu, lakini tukipata mafunzo zaidi inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutazitunza vizuri.
Mapema meneja msaidizi wa kitengo cha sarafu Benki Kuu makao makuu madogo Dodoma, Suleiman Khalfan Rajab, amesema wameona upo umuhimu mkubwa wa kutoa mafunzo kwa makundi mbalimbali ili waweze kuzitofautisha baina fedha halali na fedha bandia kwa maslahi yao na taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu taarifa muhimu zilizomo ndani ya pesa zetu, na kikubwa tukishajua taarifa sahihi zilizomo ndani ya pesa zetu, maana yake moja kwa moja tunakuwa tumeshafahamu kwamba fedha ambayo sio halali itakuwa inatazamika vipi. Maana mimi siko kwa ajili ya kufundisha fedha haramu na kufundisha halali. Baada ya kuijua halali, maana yake ile ambayo si halali automatically utakuwa umeshaijua.
Kwa upande wake, afisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa upande wa Zanzibar, Othman Amewadi, wamewaomba wadau hao kuitumia vyema elimu waliyopatiwa huku wakiifikisha kwa wengine ili kukuza uelewa ndani ya jamii.
Tuwe balozi kwa watu wengine ambao hawakuweza kuja hapa, kwa sababu sisi hapa tuko labda almost 30. Kwa hiyo kila mtu kama atawapa watu 10 tu, basi means 30 mara 10, si ndio? Kwa hiyo tutakuwa wengi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.